Ajali za barabarani, wanapata ulemavu, wanaacha yatima, na wakati mwingine matarajio yao yanapotea. Umekwenda umesomeshwa, umerudi ulitumikia taifa, unashindwa kuheshimu sheria za barabarani, unapata ajali, unafariki. Serikali inapata hasara katika maeneo mengi sana.
Kwa upande wa athari zinazotokea kwa jamii na hasa za uchumi, takwimu ambazo tunazo katika nchi yetu zinaonyesha kwamba nchi imekuwa inapoteza tuseme kiasi cha hela zinazofikia bilioni 3.5 kwa mwaka, ambazo ukichukua GDP katika nchi hii zote zinakwenda kwenye masuala ya usalama barabarani na hasa masuala ya ajali zinazotokea katika barabara zetu.
Ajali ikitokea, aliyesababisha ajali anajilaumu kama bado ana akili timamu. Wengine wao wanaishia kuona kwamba nilimgonga yule mtu kwa sababu alikuwa anacheza barabarani. Kwa anaona alichofanya ni sahihi, huyo akili yake imeshaondoka kwenye utimamu. Lakini au huyo ni aliyesababisha ajali. Mwingine aliyenusurika na ajali anapata uoga wa kutumia barabara. Mwingine aliyepata hiyo ajali sasa labda amegongwa au amekuwa kwenye chombo kilichopata hiyo ajali, anaweza akapata ulemavu, anaweza akapoteza maisha, anaweza asipate ulemavu lakini akatakiwa kwenda kwa matibabu ambayo yatadumu kwa kipindi kirefu. Akija kurudi amepoteza kazi, ameshusha flow na ni mtiririko wa kipato mle ndani ya familia. Kwa hivi vitu vyote vimekaa kisaikolojia, na ukisha yumba kiuchumi, kisaikolojia hauwezi kukaa vizuri.
Ajali za barabarani zina athari kubwa sana kwa uchumi, kwa mtu binafsi, kwa kaya, kwa jamii kwa ujumla wake, kwa kampuni, kwa shirika na kwa taifa. Kwa mfano kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, ajali kama ajali bila shaka inampunguzia mtu, pengine hata kumuondolea kabisa kwa kweli uwezo wa kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo anapoteza mapato yake au anapunguza kwa kiasi fulani mapato yake ambayo anamsaidia sasa katika maisha ya kila siku. Hiyo ni moja. Lakini ina gharama, kujiuguza, kujitibu, yote ni gharama ambapo ni uchumi kusema kweli. Na inaweza kuwa ni uchumi wa yule aliyeumia. Sasa kama angekuwa ndio tunasema breadwinner, ndiye hasa anaitafuta kipato cha familia, inakuwa ni mbaya zaidi. Lakini pengine kuna ndugu, jamaa, marafiki, kama ni mtoto pengine ni baba ndiye anamhudumia. Kwa hiyo zile rasilimali za familia ambazo zingetumika katika shughuli nyingine za kiuchumi, kuwekeza kwenye elimu na nini, sasa zinakuja kumtunza huyu mtu, nayo ni gharama. Bila shaka mbaya zaidi ni kama maisha yakipotea, kwa maana yakifariki, ni kweli ni nguvu kazi sasa kwa taifa ambayo imekuwa imepotea. Hapa tunafikiri tunaanza kuingia kwenye ngazi ya taifa. Taifa lishawekeza katika huyo mtu, limemsomesha pengine, na alikuwa na majukumu makubwa ya katika shughuli za kiuchumi. Ikitokea sasa uwezo wa kufanya kazi umepungua, ikitokea amefariki, uwezo wa kufanya kazi umeondoka, maana yake hiyo ni bila shaka ni hasara kubwa sana ya kiuchumi.